Guys, hicho kiwanja anachokijenga ni cha kwake, sio cha timu, kwa sababu haiwezekani ujenge kiwanja kwa niaba ya timu alafu eti timu imiliki 20%, wewe umiliki 80%. Tajiri, hicho kiwanja hatuji, ni kiwanja cha kwako, hamna tofauti na kukodi. Eti anajenga kiwanja anamiliki 80%, si tumiliki 20%, timu yake ile. Hatuendi kwenye kiwanja chake, hatuendi. Na ndio maana nawaambiaga wananchi, muombeeni dua injinia na GSM, wanafanya vitu kwa ajili yenu. Sisi hapa haya tunajengewa kiwanja, lakini hicho kiwanja tunaambiwa sisi timu tunamiliki 20%, yeye anamiliki 80%. Sasa sana kutuonesha ziwa huko ameficha chuchu. Tuna enjoy nini sasa hapa? Ina maana kama ikiingia milioni 10, yeye anachukua milioni 8, timu inamiliki milioni 2. Si ujangili kama ujangili mwingine. Na ndio maana nawaambiaga Yanga, muombeeni dua GSM na injinia anapambana kwa ajili yenu. Kiko wapi? Eti timu yetu sisi tunajengewa kiwanja na yeye tena kwa matakwa yake, hatukumuomba. Alafu anasema namiliki kiwanja 80%. Jina la kwako. Uwanja umiliki wewe 80%, timu yako hau unacheza wewe pale mwenyewe na familia yako. Sasa kwenye huo uwanja huo unaojenga huo utakaomiliki wewe 80%, hatuji. Tutaenda kukodi Azam Complex, tutaenda kukodi KMC, tutaenda kukodi Meja Isamuhyo. Sasa uwanja gani huo? Ina maana ikiingia 10,000 wewe unachukua 8,000, timu inachukua 2,000. Si unyanyasaji huo? Si kunyanyasika huko, tunanyanyaswa. Na ndio maana nawaambiaga hawa wachambuzi hawa machawa, huwezi kusikia wanazungumzia hilo swala. Kwa sababu hilo swala utasikia hatujachongoza. Lakini swala la Damaro utasikia tumelifukunyua. Na wanajua kabisa kwamba hichi kinachoendelea ni cha ukweli. Wenyewe mliona wapi? Si masimango haya. Yaani timu eti imiliki 20%, alafu bosi anamiliki 80%. Yaani kama ni uwanja, timu inamiliki vyoo tu.